Msikilizaji popote unapotusikiliza, ifuatayo ndiyo taarifa kamili ya habari. Ugonjwa wa monkeypox, shurua ya kima, umearifiwa wa hatari kimataifa na kiongozi mkuu wa shirika la afya ulimwenguni. Ni kuambatana na kanuni ya afya ya kimataifa ya mwaka wa 2005. Idadi ya wagonjwa inapanda hususan mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na katika nchi zingine za bara la Afrika, hali inayofadhaisha watu. Ni wazi ya kwamba jibu ya kimataifa ni ya lazima kwa kupinga moja kwa moja ugonjwa ule na kuopoa maisha ya watu, alijulisha kiongozi mkuu wa shirika la afya ulimwenguni Daktari Tedros Ghebreyesus. Hapa nchini, waziri wa afya amehakikisha kwamba hadi sasa majimbo yote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanaguswa na homa ya kima monkeypox. Katika tangazo ya siku ya tatu mjini Kinshasa na iliyopeperushwa katika mitandao ya kijamii, Daktari Roger Kamba anasema walioguswa ni idadi ya watu 15,000 na waliofariki ni karibu 515 tangu mwanzo wa mwaka huu wa 2024. Tumsikilize.
Notre pays fait face actuellement l'épidémie de variole du singe qu'on appelle aussi le monkeypox.
Nchi yetu kwa sasa inakabiliwa na janga la suluba ya kima itwayo pia monkeypox. Virusi hii sasa inatiri mainchi kadhaa.
Ce virus touche actuellement plusieurs pays.
Tangu kuanza kwa mwaka huu 2024, nchi 17 za Afrika ikiwa ni pamoja na nchi yetu ya DRC zinakabiliwa na kuibuka tena kwa virusi hii.
Depuis le début de cette année 2024, 17 pays africains, dont notre pays, la RDC, sont confrontés à une résurgence de ce virus. Ses symptômes sont bien connus. Il y a de la fièvre, des maux de tête, des douleurs musculaires, ainsi que des éruptions cutanées qu'on appelle des boutons.
Alama zake zinajulikana. Kuna homa, maumivu ya kichwa, maumivu ya maunganio na upele wa ngozi.
La transmission de ce virus se fait principalement par contact direct avec les fluides corporels d'une personne ou d'un animal infecté, mais aussi par des objets contaminés, ainsi à ce niveau que par voie sexuelle.
Maambukizi ya virusi hii kunafanyika hasa kwa kugusana moja kwa moja na maji ya mwili ya mtu aliyeambukizwa au nyama, lakini pia kupitia vitu vilivyoambukizwa na kupitia njia ya mapenzi. Hivi sasa karibu majimbo yetu yote imeathiriwa na virusi hii.
Actuellement, quasiment toutes nos provinces sont touchées par ce virus.
Kulingana na ripoti za hii punde za magonjwa, nchi yetu imerikodi kesi 15,616 zinazowezekana na vifo 548.
Selon le dernier rapport épidémiologique, notre pays a enregistré 15 664 cas potentiels et 548 décès depuis le début de l'année. Les provinces les plus affectées sont l'Équateur, le Sud Kivu, le Sud Ubangi, le Sankuru, la Tshopa, la Mongala, la Tshopo, mais comme je l'ai dit, on note des cas quasiment dans toutes les provinces.
Majimbo iliyoambukizwa zaidi ni Equateur, Kivu ya Kusini, Ubangi ya Kusini, Sankuru, Tshuapa, Mongala, Tshopo, lakini kama ninavyosema tunaona kesi karibu katika majimbo yote.
Na katika tangazo ingine ya hii siku ya ine mjini Kinshasa, waziri wa afya aliomba wakongomani wote washiriki katika mipango ya kupinga ugonjwa huo. Roger Kamba amejulisha kwamba serikali ilikusudia kuhimiza wakongomani kwa hiyo. Na katika jimbo la Tshopo, mitaa 19 ya afya kwenye 23 ndiyo inaguswa. Mji wa Kisangani pia unaguswa na ugonjwa wa monkeypox. Tangu mwezi wa kwanza, zaidi ya wagonjwa 700 walihesabiwa katika maeneo yanayoguswa na monkeypox. Ndivyo alihakikisha hii siku ya ine mjini Kisangani Daktari Philip Libande, kiongozi wa ofisi ya mahusiano ya afya jimboni Tshopo. Na katika jimbo la Kivu ya Kaskazini, wagonjwa wane wa shurua ya kima walihesabiwa mwezi huu wa mnane katika mtaa wa afya wa Masisi. Ndiyo inafikisha idadi ya wagonjwa 63 tangu kujitokeza upya kwa ugonjwa ule. Wakati huu ugonjwa huo umearifiwa hatari ya afya ulimwenguni. Idadi ya wahanga wa ujeuri inaendelea kupanda katika jimbo la Kivu ya Kaskazini. Mtu mmoja alikufa siku ya tatu katika mtaa wa Lubero na ngome moja ya FARDC iliunguzwa na Wamaimai Ira hapo Kasuhu. Wengine watu wawili walijeruhiwa kwa risasi, imesema shirika ya raia ya mahali. Hali ilirudishwa tulivu baadaye na wanajeshi wa FARDC. Shambulio ingine ya gari kubwa iliyosafirisha mafuta ya gari ilisababisha mauaji ya watu wawili na kujeruhiwa kwa wengine wawili siku ya tatu Pakatwiguru, kilomita 20 na mji mdogo wa Kiwanja mtaani Rutshuru. Shambulio hiyo ilifanyika saa chache kisha mapambano kati ya wazalendo na waasi wa M23 pa Mirambo, karibu kilomita 5 na ajali ya gari hiyo kubwa. Na jimboni Ituri, mbunge wa taifa Gracien Iracan anayepatikana katika mapumziko ya ubunge mjini Bunia anatoa mwito wa kujisalimisha kwa makundi ya silaha. Wakati wa mkutano na wapasha habari siku ya tatu mjini Bunia, mtendaji ule wa upinzani wa kisiasa alisema hali ya ukosefu wa usalama inaendelea kudumu tangu miaka 7 na ina vinyume vibaya katika uchumi wa jimbo hilo. Makazi za kilimo, madini na uvuvi zinaharibishwa katika maeneo mingi yanayodhibitiwa na waasi. Suluhisho ya kudumu ni kurudisha amani kutokana na zamiri ya watoto wa jimbo la Ituri waliochagua kuchukua silaha. Masemo ya Gracien Iracan yalichukuliwa na Isaac Remuyope.
On a besoin de la paix. Cette province d'Ituri, nous avons besoin de la sécurité.
Tunataka amani jimbo la Ituri, tunataka usalama.
Je lance l'appel à mes frères qui sont dans les groupes armés de cesser à martyriser la population, de cesser à tuer la population.
Natosha wito kwa vijana wenye kupatikana ndani ya kundi ya wahasi kuacha kuteketeza raia na kuwaua.
Mes frères, quittez la brousse, laissez la paisible population vaquer normalement.
Ndugu zangu, tuondoke porini, tuache raia kufanya kazi yake kama kawaida.
Notre économie en Ituri, c'est l'or, c'est l'agriculture, c'est la pêche.
Uchumi wetu wa Ituri ni dhahabu, ukulima na uvuvi.
Maintenant, aujourd'hui, nous sommes arrivés à une étape où les gens ne font plus l'exploitation de l'or parce que partout c'est l'insécurité.
Hali yetu ya usalama haiko kama hali ya usalama pale kwenye jimbo ya Kivu ya Kaskazini, fasi ambao kunapatikana vikundi ya wahasi jirani.
Nous sommes arrivés à une étape où l'agriculture ne produit plus à cause de l'insécurité.
Hapa Ituri ni watoto wetu ndiye walishika silaha.
Nous n'avons pas la même réalité que le Nord Kivu.
Ndugu zangu, kweli mnapasha kuacha kazi ya uasi, mustafute kuliana sana.
Il y a des groupes armés étrangers. Ici, ce sont nos fils qui sont en train de détruire la province.
Mnajua kitu ilipitikana, mwache murudi na mujielekeze kwenye njia ya amani, ajili murudi kwa kulima na kufanya kazi ya dhahabu kwa maendeleo ya mgini.
Mes frères, en tout cas, c'est bon d'abandonner cette affaire-là. Ne cherchez pas encore des revendications. Vous avez fait ce qui s'est passé. Laissez, ne tuez pas, revenez regagner le processus de paix pour que nous puissions revenir en brousse pour exploiter l'or, pour que les choses aillent de l'avant.
Mjini Kindu katika jimbo la Maniema, shule zimoja za kiserikali zinalazimisha malipo kwa kuandika wanafunzi na kuuza vifaa vingine vya masomo. Ndiyo walijulisha wazazi wanaoandikisha watoto katika masomo zimoja. Hata hivyo, ni kinyume ya kibarua cha waziri wa elimu kinacholingana na mwanzo wa masomo. Huko jimboni Maniema, wazazi wanaomba wakuu wa masomo waheshimishe azimio hiyo ya waziri. Maelezo mengi nawe Florence Kizalunga.
Wazazi kadhaa ambayo tayari wamesajili watoto wao ambao tuliwasiliana nao wanasema walilipa ada kabla ya kuwasajili. Wanasema kwamba hatua kama hizo zinachukuliwa kila mwaka lakini haziheshimiwi kamwe. Mmoja wao anashuhudia.
Uniforme banatuimpose tuyuze ku masomo na $15, tunauza cahier ya communication tunabaconfirme na 16,500. Bengine bazazi be banaleta batoto lwa kwanza banabandikisha na 18,000 francs congolais. Tukibambia kama ministre alisema ke ibi bishifianikani tena, banatuambia mwende ku école ya ministre njo mkaandikisha batoto benu. Kuyetu maécole tuko na yetu manorme, ministre atupashiake sie fonctionnement. Alors si bazazi tunaachwa mkisanga.
Kwa ngambo ya shule, ada hizi huwawezesha kujiandaa vema kwa ajili ya kuanza kwa mwaka wa shule kwa sababu serikali haipeleki gharama za uendeshaji mara kwa mara.
Ile mafrais tunailomba kwani hatuna pesa ya kutumikisha masomo, na gouvernement njo ilipasha kutupatia ile pesa, na ile pesa ingisaidia juu ya kuuza mabifaa ya masomo ya kupatia balimu na chaki. Alors vile tunaikosa hayo, ndio tukua naifanzia ile juu watoto wakie kusoma ma conditions za mzuri.
Wazazi wanapendekeza kwamba wakuu wa shule waende uwanjani kutathmini hali hii.
Hali ni hiyo hiyo mjini Matadi katika jimbo la Kongo Central. Wazazi wanalazimishwa kulipa franga mbele ya mwanzo wa masomo hata kwa wanafunzi wa zamani. Kiongozi wa jimbo la masomo la Kongo Central ya kwanza John Bopilo amesema hakuna kiongozi wa shule aliyeruhusiwa kuomba fedha kwa wazazi bila mafasirio kamili. Taarifa Nana Plurish Mambo kutoka Matadi, usome mshiriki wetu wa Kindu Florence Kizalunga.
Miongoni mwa shule za umma zilizotajwa na wazazi ambapo usajili una masharti ya ununuzi wa madaftari ya mawasiliano na majarida ya darasani ni taasisi ya Lisanga, kama alivyoshuhudia mzazi mmoja aliyeandikisha mtoto wake katika shule hii. Madai ya mzazi huyu yanakataliwa moja kwa moja na wasimamizi wa taasisi ya Lisanga. Kwao shule inauza madaftari ya mawasiliano na gazeti la darasa pamoja na mavazi, lakini ni kwa kutaka kwa mzazi. Kamalizia kunena Clement Mata, yeye ni mkurugenzi wa shule hii. Tukiwasiliana na Provede wa Kongo Central ya kwanza, anaonesha kuwa katika kipindi hiki cha usajili bila kisingizio, wakuu wa taasisi wanapashwa kukusanya pesa kutoka kwa wazazi. John Bopilo Chomeka ameonesha kuwa kuandikisha ni kwa bure. Hajasainisha mkuu wa shirika kuuza kitabu cha mawasiliano na vingine kwa wazazi. Kutakuwa na malipizi kwa yoyote atakayekamatwa. Kulingana tu na duru yetu, baadhi ya viongozi wa shule wanadai kiasi cha kuanzia dola 30 hadi 50 kabla ya kuandikisha wanafunzi wapya.
Katika jimbo la Kivu ya Kusini, vijana wengi wanamaliza masomo bali wanakosa kazi. Wamoja wanaendesha kazi za ujasiriamali. Ndiyo jambo analozungumzia mwalikwa wetu Roland Simire, anahojiwa na Jean Kasami.
Roland Nsimire, jambo.
Oui, Papa Jean Kasami.
Nyinyi kama vijana wanaojitegemea kwa kujiundia kazi, kuna wakati mlikuwa mnalalamika kwamba ushuru ambao serikali inawatoza inapita kiasi. Tangu ushuru huo umepunguzwa ama kuondolewa, namna gani mnaona kazi ambayo mmejiundia inatembea?
Ba entrepreneur tulipataka exonération ya mataxe ilikuwaka signé na gouverneur wetu wa zamani Théo Ngwabidje, ilikuwaka kupitia directeur provincial wa Anadeki mwe tunashukuru kabisa sana Papa Jean K Lukumu, tunasema merci beaucoup. Et puis kwa hii wakati gouverneur wa mupya alitia kabisa exonération, mwanzo ilikuwa ya inane, ilisha kuwa 3 ans parce que gouverneur Purusi na alisema tuko ba entrepreneur na entrepreneuriat ndio na endeleshaka mwingine, ndio akasema tupate ile ya 3 ans ili tusaidie maaktivité zetu, parce que kupitia exonération au moins tutalipa tu DGI, ili makute tungilipa taxe itatusaidia kuendelesha na kuongeza kumutae ya maaktivité zetu.
Matatizo gani makubwa ndiyo mnakabiliana nayo zaidi katika utendaji kazi wenu?
Tuko na shida za mingi sana. Kwanza shida ni za inchi yopeke, problème ya kuchanger kila saa gouvernement. Après une année bakishatia par exemple ministre wa petite et moyenne entreprise hayaikala, banamchanger na projet zenye alikuwa nazo samwa zinarudia nyuma. Et puis juu ya inflation, maake mato iko na badirika sani sa leo to iko ku 2500 francs, kesho 1 dollar inakuwa ku 2800. Saa hii tuko nauza ku 3000 francs 1 dollar. Tunajiuliza sa shi bachuruzi na shi tutaendelea na changer kila siku mabei, batu banatuzia shi mu mafranc, mais shi tunaenda uza mu dollar, inakuwa ni problème kwetu sana, inatuma hatuendelei. Ingine problème ni ya balabala. Tunayua tuko na budongo inatoa mimea mingi sana, ila balabala ya kutosha mimea yetu ma territoire kuileta muvile ni problème. Hatuna balabala hasa shi benye tuko mu mangambo ya mulimo, ni problème ya ngufu sana kutosha chakula ku intérieur kuileta muvile, hakuna balabala. Ingine problème ya numérique hakuna, problème ya courant juu ya kukuwa na saga mamimea nayo ni problème ya ngufu sana. Courant kabisa hayakuwa stable, bien que SNEL iko najipiganisha, mais kuko mafasi kwenye courant hayakuwa stable. Ya kabambi sasa na ya maana ni juu ya financement. Hatuna financement, ba entrepreneur wanapiganisha yabo yote, lakini hatuna financement, na mabanke zinapaswa kutupatia financement zinatusumbua sana paske ziko zinalomba magages. Mi entrepreneur mwenye sina nyumba daacha kazi juu sina nyumba? Hapana. Mabanki za mingi zinatulomba magages, papier ya nyumba au pane papier ya nyumba ya baba yako, eske baba natakutikia? Inakuwa ni problème ya ngufu sana. Kama leta inaweza tutikia, leta yo peke kwe gage tujienregistre chez ba entrepreneur penye banayua oke huu ni entrepreneur iko na maproduits ziko visible mu marché, bana tuenregistre, leta yo peke nakuwa gage ku mabanki pour que leta iko natupatia ile mafinancement yenye itasaidia kupunguza njala mungini, itasaidia kupunguza malnutrition, itasaidia kupunguza pauvreté na chômage.
Kuna vijana wakishamaliza masomo wanatarajia tu wapewe kazi katika ofisi, lakini kazi hazipatikani. Unaweza kuwashauria pia waje katika ulimwengu wa vijana wanaojiundia kazi?
Kwa ajili ya bajene benye banamaliza masomo, tunabaencourager, tunabambia félicitation kwa kumaliza masomo. Mukuye mumonde ingine na munajua kama leta yetu haitupromettre kitu. Vraiment ba jeune courage na mujue kama entrepreneuriat ndio ya maana, parce que we peke utajipatia kazi na la longue utapatia bengine kazi.
Rolande Simire, ninakushukuru.
Katika jimbo la Kivu ya Kaskazini, zaidi ya vijana 100 kutoka pande mbalimbali walikusanyika katika uwanja wa michezo Kimbangu mtaani Bungulu kwa kufikiri kuhusu mambo yanayowagusa. Kupitia sherehe ulimwenguni, vijana waliombwa kuchukua jukumu yao kwa kupinga matatizo yanayodumu zaidi ya miaka 10 katika eneo lao yenye kuelekea usalama na maendeleo.
Ni taarifa iliyoandaliwa na Mark Marofimbo.
Katika hotuba mbalimbali na hasa ujumbe kupitia michezo, mamia ya vijana hawa walihamasishwa kuhusu majukumu yao katika mchakato wa kurejesha amani kwa maeneo. Ndiyo maana wamealikwa kutokusaliti nchi ingalao gharama ya ombi yenyewe, alisema Lwanga Siriwayo, msimamizi wa utaratibu wa sherehe hii.
Tunaendelea kuwaambia kama Mungu ameweza kuwapatia nguvu, ameweza kuwapatia vipaji mbalimbali, wangeliweza kutia vipaji hivi kwa maendeleo ya nchi, sababu Mungu ametupatia nchi ya Kongo kama urithi wetu, na hatuwezi kuachilia urithi huu kwa ajili ya wahuni ama ya waadui, hapana. Na tunahitaji jeunesse, hata kama wahuni wanaweza kuwaita kusudi waingie katika mambo ambayo haistahili, jeunesse ingeliweza kutia vipaji hivi kwa maendeleo yao wenyewe, pia kwa maendeleo ya nchi, kwa maendeleo ya kanisa pia.
Kwake kiongozi wa baraza la vijana mjini, serikali yapashwa kuhusisha vijana katika mchakato yeyote ya kutafuta amani. Mwanasheria Darzo Mikundi:
Ndani ya mipango yote kuhusu amani na usalama, sherti watuhusishe, na ndiyo maana tunaambia serikali wao wakatuhusisha, maana sisi vijana tuko wengi sana na tunajua wale wanaotenda vitendo vibaya katika mji wa Beni, na tunasema tujiimplike, tujihusishe ili tuanze tukichongea wale wanaofaa vibaya, ama tuwabane tuwapeleke kwa serikali, na hivyo tutaleta amani katika mji wetu wa Beni.
Vijana wa vuguvugu ya kudai mabadiliko nao pia wana hiyo majukumu ya kuwashindikiza viongozi na jeshi katika mchakato huo, alisema Nick Junior, mmoja wao.
Sisi vijana tuko na nguvu na tunakuwa tayari ya kwanza kuweza kuaccompagner jeshi yetu ya Kongo, tunaweza kuwasindikiza ndani ya pori kutafuta adui, na ya pili tumeweza kujiunga ndani ya vikundi kukuwa wa volontaire ambao wanakuwa tayari kwa kuweza kudéfendre intégrité ama kuweza kudéfendre ville yetu ya Beni.
Kwa upande wake, kiongozi wa shirika la raia mjini Beni aligongea sana nyondo juu ya mada ya sherehe hii kwa vijana. Mwanasheria Papin Kavota:
Ujumbe tunao ni kwamba nguvu zao, akili yao yote wanapasha tia pamoja kwa ajili ya amani na maendeleo katika muji wa Beni, katika nchi nzima, sababu jeune haiko jeune seulement wa Beni, mais anapasha contribuer ku développement na ku amani katika nchi yetu Kongo, pia kwa Afrika nzima na kwa monde entier.
Ikiwa mada kimataifa ilikuwa vipaji vya vijana kwa ajili ya amani na maendeleo, vijana wa Beni walifikiria kuhusu mada ndogo yake iliyokuwa kujitoa kwa vijana wa Beni kwa ajili ya nchi kupitia matumizi ya vipaji vyao kwa urejesho wa amani, ulinzi wa ardhi ya taifa na maendeleo ya pande wa mashariki wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Habari zingine za mashariki kwa kifupi. Vijana wa mtaa wa Walungu katika jimbo la Kivu ya Kusini walizuia hii siku ya ine mwenendo katika barabara namba 2 ya taifa, sababu njia hiyo hairuhusu tena usafirishaji kati ya Walungu na Bukavu na Walungu Mwenga kutokana na uharibifu wake mkali. Christian Ziganira, kiongozi wa shirika la raia la Walungu, anaomba barabara hiyo ikarabatiwe haraka. Liwali wa jimbo la Tshopo Paulin Lendongolia aliikumbusha askari polisi utume wao wa ulinzi wa watu na mali yao. Ni kupitia mazoezi yaliyoandaliwa siku ya tatu mjini Kisangani. Pamoja na liwali makamu wa jimbo la Tshopo Didier Lomoyo walioneshwa mbele ya askari polisi. Na katika jimbo la Kivu ya Kaskazini, askari jeshi wawili wa FARDC walioshutumiwa mauaji ya watu wawili siku ya pili usiku pa Bweremana walifungwa. Hapo katika usultani wa Bahunde kusini ya mtaa wa Masisi walishambulia usiku huo kiwanda kimoja cha uchuruzi na kufyatua risasi upande wa mwenyeji na wasaidizi wake wawili, zasema duru za usalama. Mwisho wa taarifa hii ya habari. Asante kwa wote walioungana nasi.